Na management yote ya wizara, taasisi zake zote tano ambazo zipo: Tume ya Madini, GST, TGC, KT pamoja na STAMICO. Na tulifanya makusudi kwamba tukutane, sio kwamba tukufanyie orientation, hapana, lakini walau tukupitishe kwenye taasisi zote, wajibu wake, majukumu yake, structure yake, ili wakati unapoanza kutekeleza majukumu yako ujue kwamba wapi pana changamoto na tuone namna gani itafaa kuzishughulikia. Wakati anateuliwa Bwana Ndunguru kuja wizarani na Bwana Mbibo, tulikwenda kuwaapisha. Walipomaliza kuapishwa, tukaja wizarani tukawapokea. Bahati hiyo sikuipata safari hii kwa sababu sikuwepo, lakini nilimpigia simu naibu wangu alikuwa Arusha, nikamwambia wahi haraka sana kule mkampokee mwenzetu ambaye ameteuliwa. Sasa wakati hawa wanakuja, niliwaambia maneno yafuatayo. Niambia kwanza, hongereni sana, lakini pili, karibuni Wizara ya Madini. Lakini tatu, nisingependa leo tuseme lolote. Ninaomba nendeni mkafanye kazi, alafu tukutane baada ya mwezi mmoja. Mwezi mmoja ule mkafanye kazi moja. Kila mmoja akafanya tathmini ya mapungufu anayoyaona ndani ya wizara. Alafu tutakapokutana watatu na naibu waziri, of course na naibu waziri alikuwa mgeni. Nimekumbuka walikuwa watatu. Naibu waziri, katibu mkuu na naibu katibu mkuu. Nikamwambia mwenzenu, mimi nimo humu ndani, inawezekana kuna mapungufu nisiyaone kwa wepesi, ila ninyi from the outlook mnaweza mkayaona kirahisi. Hebu nendeni, kila mtu aje na pepa anieleze, waziri, tumekuja kufanya kazi kwa pamoja, lakini wizara hii ina mapungufu 1, 2, 3. Msiniambie mazuri, na mtakapokuja msianze tunakupongeza sana waziri, wizara inapiga hatua. Nikamwambia hapana, hayo maneno tumeshayasema sana. Nendeni mkaniletee cha kwanza, wizara hii ina tatizo la kwanza, anza 1, 2, 3, 4, 5, 6. Halafu ukimaliza kuwa na paragraph, una mapendekezo, tufanyeje ili tuweze kuboresha wizara yetu. Kwa hiyo nikawapa mwezi mmoja. Nikamwambia nendeni kila mahali, piteni, angalieni wafanyakazi wanavyotembea, angalieni wanavyoishi, niangalieni na mimi. Kama mkiona kuna jambo mimi mwenyewe haliendi sawa, andika na useme. Mwezi mmoja ukapita, tukaitana. Tukaanza Mbibo, naibu katibu mkuu, maana katika kundi lile yeye ndo alikuwa mdogo, sio kwa umri, kwa cheo. Na kwa kweli mama namshukuru sana, kaniletea naibu katibu mkuu, wala na mimi namzidi umri. Mwanzo tulikuwa tukikaa hapa wote wawili, hata akikosea unakuwa unawaza nimwambieje sasa, baadaye unaona mwambie, lakini sio sawa, sio sawa. Sasa kaniletea mdogo wangu. Mambo si ndio haya jamani. Kwa hiyo akaanza naibu katibu mkuu, akaeleza la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Tukadiscuss wote, hii ni hoja, hii hujafahamu, hii ili tatizo la kwanza tukaweka hapo. Akaja katibu mkuu, akaja naibu waziri. Kwa hiyo wakati naibu katibu mkuu amepokelewa, nisingeweza kumwambia chukua mwezi. Nikamwambia kwa kipindi hiki ambacho nataka tukutane tarehe 10 na management yote wakupe taarifa, natamani na wewe jipe assignment moja ya kuangalia kwa haraka haraka from the perspective ya yale unayoyasikia, yale unayoona ndani kwa muda mfupi, alafu tutakutana tuzungumze. Nataka niwahakikishieni kwamba naibu katibu mkuu, sorry, katibu mkuu tuliyempata ni very proactive. Ni tofauti sana, unajua watu wamegawanyika makundi mawili, kuna proactive people na active people. Proactive people, they tend to see problem before problems Active, they tend to find solutions to problem which has happened. Huyu ni proactive. Analiona tatizo kabla halijaja, alafu analitafutia suluhu. Kwako katibu mkuu, umekuta timu ya wanadamu, watu. Humu wamo wa kimya, wamo waongeaji, wamo warefu, wamo wafupi, wamo wembamba, wamo wanene, wamo weupe na weusi kama Doto, wamo. Wamo ambao ukimpa kazi anaifanya, lengo lake deadline ifike, ina ubora haina ubora, mradi deadline. Wamo ambao deadline imefika, kazi haina ubora, hakuletei na hata hakupi taarifa. Wamo ambao ukimpa kazi anauliza kwanza, hii inafanyikaje sasa, mbona simuelewi huyu? Wamo ambao ukimpa kazi mara moja anaifanya, anakuletea na anasubiri masaisho. Wamo ambao ukimsaisha ananuna. Wamo ambao ukimsaisha anakushukuru. Wamo ambao ukimwambia hongera atafurahi. Wamo ambao ukimkemea anakuchukia. Wamo wote wamo. Yaani unaowajua wote huko duniani humu wamo. Sasa bahati njema, tofauti yangu mimi na wewe, hawa wewe ni wa kwako. Umeona uzuri wa kazi yenyewe? Mimi humu ndani humu nikitaka mtu fulani nitakwambia bwana huyu, angalia huyu bwana. Sio wa kwangu mimi. That's why kuna watu humu wameripoti, sijui kabisa kama walishahama, sijui. Na hii nitaeleza baadaye. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia ndugu yangu katibu mkuu, imejengwa timu inayoitwa Family ya Madini. Moja ya jambo nitakalokuomba ulifanye, tunayo malengo ambayo ni makubwa sana tuliyopewa na nchi, hebu tuyasukume yaende. Kazi iwe ndiyo kipimo cha ukaribu wa watu wako na wewe mwenyewe na wako. Kazi la kwanza. La pili ambayo ni la muhimu sana, hawa ni wanadamu wanakaa hapa masaa mengi kuliko nyumbani kwao. Masaa 8 kwa siku wanayatumia wakiwa kazini, wakiwa chini yako. Masaa mengine mengi wanayatumia nyumbani, lakini nyumbani mengi zaidi wanakuwa wamesinzia. Maana kama mwanadamu analala masaa 8, maana akitoka hapa saa, unatoka saa ngapi Dar hapa? Saa 9:30, akisafiri kufika nyumbani saa 10, maana tunamtegemea amechelewa sana, saa 3 saa 4 atakuwa amelala. So 8 hours he will be dozing, atakuwa amelala. So kipindi ambacho akili yake iko very fresh na full conscious ni wakati akiwa kazini chini yako. Moja nalokuomba, wafanye wajione kuwa muhimu basi. Namna kingine wajione tu muhimu. Pili, mfanye ambaye hataki kufanya kazi yake aifanye kazi yake. Acha nirudie hiyo. Watu waliosoma utawala hiyo ndio wanapenda kuisema sana. Let anyone who do not want to perform his duty perform his duty. Hicho ni Kiingereza. Asiyetaka kufanya kazi yake mfanye afanye kazi yake. Mbinu gani unazijua vizuri? Mimi sitaki kukufundisha. La tatu, mfanye kila Mtanzania, kwa sababu uko hapa, atamani kufanya kazi Wizara ya Madini. Meseji zangu ni hizo tatu. Mfanye kila mmoja ajione muhimu, mfanye kila asiyetaka kufanya kazi yake aifanye kazi yake, ifanye wizara hii iwe kivutio kwa wengine kutamani kuja kufanya kazi